E bwana, Juma Lokole kumbe amepewa rushwa na mwanamuziki Harmonize ili kumtembeza Harmonize. Yani ni kiki kubwa sana ambayo Harmonize ameamua kuitumia na amepitia kwa Juma Lokole. Lakini pia tumeona hapo
Dingano anatumika vizuri sana na Harmonize kama meneja, lakini uhalisia meneja ni Kajala.
Achawa mkubwa wa Harmonize Mwijaku naye amepewa rushwa ili kuhakikisha kwamba wanawaaminisha watu kwamba Harmonize na Kajala wamepata kuachana. Lakini pia nikukumbushe kwamba Harmonize lengo lake kubwa ni kumshusha Diamond Platnumz na amefanikiwa kwa sababu amehakikisha kwamba anaongelewa kwenye media zote. Mwanamuziki Harmonize hivi sasa ameanza kutumia akili kubwa sana kuhakikisha kwamba mziki wake unaendelea kwenda mbele zaidi, na malengo yake makubwa ni kuhakikisha kwamba anamfunika mwanamuziki Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba Harmonize alikuwa anakusudia kupanda juu zaidi kumpita Diamond Platnumz ili kumwaminisha kwamba sio kwamba yeye Diamond Platnumz kufika pale wengine hawawezi kupita. Kwa maana hiyo Harmonize ameamua kwamba kwa sababu penzi lao ambalo walikuwa wanalifanya kwenye mitandao ya kijamii linarushwa muda wote, yani ni penzi ambalo lilionekana liko moto, ndilo penzi hilo ameona kwamba linaweza kumpaisha. Ikumbuke pia kwamba Kajala hivi sasa ndiye meneja wa Konde Gang na hilo halifichiki kutokana na kwamba licha ya kwamba Kajala ameweka kama usiri mkubwa sana kuhakikisha kwamba watu hawajui na wamemweka huu meneja wa kiume wa mchongo, lakini meneja halali kabisa ni Kajala.
Na Kajala akiwa nyuma ya pazia.
Na kiki hiyo ambayo imefanywa na Harmonize pamoja na share kwamba Harmonize na Kajala bado hawajaachana, bali kuna usiri mkubwa na tutaona maigizo mengi kutuaminisha kwamba hawa watu walishaachana.
Na kiufupi ni kuthibitisha
Lakini pia tuliona mpaka Baba Levo pale, sio alikula milioni ngapi, lakini naye tukaona amezungumzia kwamba Kajala ameachwa, na ndio maana tukaona anazungumzia kuhusu marenji kwamba Kajala anatakiwa arudishe malenji, lakini malenji mpaka hivi sasa bado yapo kwa Harmonize, wala hakuna chochote ambacho wamerudishiana wala kuonekana kwamba wameachana, bali wamefanya maigizo kuhakikisha kwamba huu mwaka hauishi hivi hivi. Yani kwamba Harmonize ameamua kutembelea kiki kubwa sana na amekubaliana na Kajala kuhakikisha kwamba wana trend katika mitandao ya kijamii kumfunika Diamond Platnumz, haswa uhusiano wao Diamond Platnumz dhidi ya Zuchu. Kama unakumbuka pia kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wametangaza kuwepo kwa jambo lao kubwa huu mwaka, yani huu mwaka unakuja vizuri zaidi, lakini Harmonize pia akaona kwamba ili jambo la Diamond Platnumz na Zuchu linaweza likatrend, kwa maana hiyo naye akaamua kufanya kitu kama hicho kwa kushirikiana na mwanamke wake Kajala. Kwa maana hiyo tutegemee kuona mengi zaidi, licha ya kwamba Kajala pia tuliona kama amekiri kwamba ameachwa, lakini ni kiki tu mpaka hivi sasa, na imani mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu utakuja kukubali siku moja. Ikumbuke sana video hii ambayo nimeweka leo, kuna siku utakuja kusema kumbe kweli ilikuwa ni kiki. Wasanii wetu hapa nchini Tanzania safari hii mziki wao hauendi pasipo kuwa na kiki, yani pasipo kufanya jambo ambalo likaleta attention kwa watu, yani kwamba watu waonekane wana elewa kwamba hao watu wanapitia stage gani, ingali kwa uhalisia hakuna kitu kama hicho. Wasanii hawa wameendelea kuwa na akili nyingi sana kuhakikisha kwamba wanatusumbua sisi tunaowafuatilia, sisi ambao tunaamini ni mashabiki dhidi yao, lakini lengo kubwa kwao ni pale wanapoachia nyimbo yoyote mpya, watu tuendelee kupata taharuki kwamba huyu mtu ndo alifanya tukio kama hili, hebu tuone uhalisia wake vipi. Ndo tunajikuta tunakuwa maviewers wengi kwenye nyimbo zao. Lakini nadhani hakuna ubaya wowote kwa sababu wenzetu wanaendelea kupiga pesa, tuendelee kuwasapoti sawa sawa na vile walivyoamua kutengeneza hizi contact zao. Yani mambo yanaenda kuwa moto mwaka huu na mwaka ambao unaanza 2023, Harmonize amejipanga kumdhibiti vikali Diamond Platnumz, na sijajua kwa upande wake Diamond Platnumz kama anazielewa propaganda hizi ama naye ameamua kukaa kimya akiona kwamba nuksi inamfuata, kwa sababu kila anachokitaka kukifanya Diamond Platnumz Tangaza tu tunaona Harmonize anakimbilia anatangaza kitu chake. Kwa maana hiyo, hii ni vita dhidi ya Diamond Platnumz, na mziki unaendelea kwenda mbele zaidi, lakini unaenda kwa mabifu makali na watu wanaendelea kuindana. Yani Harmonize bado anamsakama Diamond Platnumz kwa sababu mwanzo alikuwa ni CEO wake katika lebo ya muziki ya WCB, ikiwa Harmonize alipopata kujitoa akaamua kufungua lebo yake. Kwa maana hiyo anaamua kuwa upande wa mpinzani. Yani ni kwamba kiufupi Diamond Platnumz hivi sasa anapambana na kivuli chake. Ukicheki Harmonize amekuwa Benedict pamoja na Diamond Platnumz, yani kwamba kila anachokifanya Diamond Platnumz kwenye mitandao vyote anavijua Harmonize. Yani mpaka hivi sasa hakuna vita mbaya hapa duniani kama kushindana na kivuli chako. Yani kivuli chako ni yule mtu ambaye anafahamu mambo yako yote. Kwa maana hiyo kila utakachokifanya yeye, kwa sababu anakufahamu, atajua utafanya hivi. Kwa maana hiyo yeye anageuka kuwa kikwazo dhidi yako na kuhakikisha kwamba unaferi, na mbaya zaidi anakutambia kwamba lazima akufunike. Diamond Platnumz hivi sasa anapitia wakati mgumu sana, kama namuona Diamond Platnumz kwa sasa, lakini anaendelea kujikaza na kujikongoja. Hivi sasa Harmonize ndo amesha kuwa kivuli chake ama adui yake namba moja kimziki, lakini pia anaendelea kumsema wazi wazi kwamba yeye Diamond Platnumz hamwezi. Kwa maana hiyo Harmonize anajiaminisha kwamba yeye ni bora kuliko Diamond Platnumz. Na hebu tuendelee kuangalia kinachojiri hapo mbeleni, lakini kwa mimi ninavyojua Harmonize hivi sasa amepata kusafiria kiki ya Diamond Platnumz mpaka basi, na mpaka hapo ameamua kujiboost zaidi na kwa Kajala, na bado tena anaendelea kujiboost kwa watu wengine wakina Mwijaku pia tumeona wamepata kumboost sana Harmonize. Lakini pia nikukumbushe mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu kwamba kila unapoona mtu anaongelewa sana katika mitandao ya kijamii, basi elewa kwamba ndipo anatafutiwa umaarufu. Yaani hata wewe ukihitaji uwe maarufu, tafuta kuongelewa. Yaani na ukijirusha kwenye mitandao ukiwa unaongelewa, yani watu wakajua unaongelewa, ndipo wanaanza kutafuta unafanya kitu gani, unajishughulisha na nini, na ndipo unaanza kuwa mtu maarufu. Na ndo kitu ambacho wanakitumia wasanii wetu wa Bongo Flava. Kwa mfano kama nikizungumzia msanii kama Marioo. Msanii Marioo kwa hivi sasa anaonekana wazi amepungua spidi yake ya kwenda kutokana na kwamba hajatafuta watu ambao wanaweza wakamboost. Yaani Marioo akitaka asonge mbele pia anatakiwa awe na machawa, anatakiwa atafute skendo yoyote ambayo itafanya watu wamuongelee zaidi. Lakini pia na kuna wasanii wengine ambao tunaona hawana machawa ndo ambao hawavumi sana. Kwa mfano hata akina Billnass hawa wangekuwa wanatafuta machawa kama hivi, yani wanaongelewa kwenye media mbalimbali kwamba wamefanya tukio fulani ndo watu hao wana trendi. Hakika mimi nakuambia kwamba Harmonize kutokana na hii kiki ya Kajala ambao wameamua kuifanya, akitoa nyimbo hivi sasa mpya yoyote huu mwaka, yani kufika 2023 itaweka rekodi kubwa sana kutokana na kwamba ameongelewa sana hivi sasa. Watu wako attention kuhakikisha kwamba chochote kinachopostiwa kuhusiana na Harmonize dhidi ya Kajala wanakipata kwa ukaribu na kuangalia ni nini kimefanyika katika video ambazo zitakuwa zimerushwa mtandaoni, na ndo umaarufu wenyewe unazidi kuwa mkubwa, na tutegemee makubwa zaidi mwaka 2023, na siku zinazidi kwenda na mambo mengi yanazidi kujiri. Leo
Ikiwa ni tarehe 21 Disemba mwaka 2022, ikiwa zimebaki siku chache kufika mwaka 2023, yani hivi ndo tunauaga mwaka 2022 na sikukuu hizi ziko mbele yetu. Yani mambo yanaendelea kuwa moto zaidi, na kwingineko pia tunaona kwamba Harmonize sasa hivi anaendelea kutembelea kiki kubwa zaidi. Maana sasa hivi tutaanza kuona wanasema mpenzi mpya wa Harmonize, mara tunaona hiki na hiki. Yani Harmonize mwaka huu anafunga akiwa anaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii na media zote. Yani kiufupi Harmonize sasa hivi ni wa moto sana. Watu si walimsema kwamba afanyi show sijui nini na nini. Safari hii Harmonize kwa kiki hii Lazima atoboe kwa kweli. Nini ni maoni yako pia mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu, unaweza uka comment hapo chini, lakini pia nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali waweza kujiunga na chaneli yetu hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, na ili kuendelea kujipatia video mbalimbali. Lakini pia unaweza ukadonoa hapo kwenye picha yetu, utaona video mbalimbali tofauti tofauti zenye maswala tofauti tofauti, na uka play video ambazo unaona zitakufurahisha kwa wewe. Lakini pia nikirejea katika kauli za Juma Lokole, Juma Lokole anaonekana wazi amepewa posho kuhakikisha kwamba Harmonize anaendelea kuzungumziwa pale Wasafi, maana Juma Lokole ni mtangazaji wa kipindi cha Wasafi. Kwa maana hiyo anaendelea kumpromote Harmonize pale kwa namna kama anamponda, sijui anamkosoa hivyo, lakini kiufupi watu wengi ambao hawaelewi wanaona kama vina uhalisia kwamba Harmonize ameachana na Kajala, lakini mimi nakuthibitishia kulingana na utafiti niliofanya na upelelezi, Kajala na Harmonize bado wana mahusiano. Hata kama Harmonize amechiti amefanyeje, bado Kajala na Harmonize hawajaachana. Hawa watu wanatengeneza kiki tu. Kumbuka pia kwamba Harmonize na Kajala wameisha oana, kwa maana hiyo hawajaachana kama ambavyo sisi tunaaminishwa katika mitandao ya kijamii. Bado Diamond Platnumz ana wakati mgumu sana kwa kushindana na kivuli chake ambacho ni Harmonize. Harmonize kwa kweli hivi sasa naweza kusema hawezekaniki kutokana na vitu ambavyo ameendelea kuvifanya hivi sasa, na anaonekana wazi kumdhalilisha Diamond Platnumz.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.